Tunaenda moja kwa moja kwa ripoti wa taifa. Mada ya siku, George Waka.
Tunasema kwamba bwana, tunataka tuzungumzie, tumeshuhudia viongozi mbalimbali wakikashifu kule kuvamiwa kwa seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi, na ni kwamba leo tunataka uweze kutengeneza taarifa tu ya kuweza kuwaelekeza vijana katika njia nyoofu ama njia nzuri, wasitumike na wanasiasa na athari za kutumika na wanasiasa, kwa sababu unapata kwamba mwanasiasa atakutumia, lakini wakati ambapo utashikwa unabaki pale peke yako.
Mm. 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 Kweli? Bali.
Atakwambia kwamba nenda ukafanye kitu fulani, familia yako ndio itataabika. Kwa hivyo unatengeneza taarifa ambayo ni ya kuweza tu kuzungumza na vijana. Unazungumza na vijana ukiwaonya dhidi ya kutumika na wanasiasa kutenda maovu, kuwavamia wanasiasa wenzao, kuvuruga mikutano. Sawa sawa. Ile bora zaidi tutakuwa tunasemezana na kuweza kumpatia msikilizaji pia nafasi ya kuweza kupiga simu, angalau tuweze kusikia ile ambayo itakuwa ni nzuri zaidi.
Safi, jiandae angalau uweze kuzungumza nasi kupitia nambari za simu, George Waka.
0700176699 ama 0732745111.
Asante zaidi ukipenda kwa Kiswahili 0700176699. Asante sana kwenye 92.9 Sauti ya Mkenya Nairobi, inasikiliza vizuri sana. Mombasa 101.8. Asante zaidi pia Kisumu ni 104.5. Unasikiliza sauti yako nambari 1 KBC Radio Taifa, hewani ramani ya Kiswahili. Na tumeanza asubuhi sana na George Zamene kwamba ripoti wa taifa leo tunaangalia namna wale vijana wanavyotumika vibaya, wale gunza. Amenipatia bingwa Edward kuhusu msamiati wao maalum, wanaitwa, kuna jina ameniandikia hapa, nitakuwa nazidi kulisoma soma hapo ili uweze kuwazoea na kuweza kuwatambua, yaani wale vijana ambao wametumika sana na viongozi kuzua ghasia, wanajulikana sana kwa jina majazahaba. Majazahaba hawa wamekuwa ni watu sombombi kweli kweli, sombombi kwamba wanaumiza utawala na wakati mwingine unawatumia kama ndio vijana wanakulinda, wanaweza kukugeuka bwana. Andaa ripoti yako vizuri sana uweze kuzungumza nasi kupitia 0700176699 ili angalau uweze kutoa ripoti iliyokwenda shule, ripoti nzuri tu. Na kwa mara ya kwanza nahitaji, George alikuwa amenihimiza sana tuhakikishe kwamba tuna vijana wanashiriki, hasa vijana wetu katika shule ambao wapo nyumbani likizo, wanafunzi angalau waweze kuwashirikisha sana. Kwa hivyo angalau wale mzee wa vikapu wakae pembeni kidogo.
Si mzee wa vikapu peke yake.
Na wengi.
Tunasema tu ya kwamba kama wewe ni mzazi, mpatie mtoto nafasi, kwa sababu pengine ukiangalia hata miaka yako unapata kwamba pengine hauna nafasi ya kuajiriwa katika kituo cha habari, hauna ile nafasi, miaka ilishaenda.
Mtoto wako mpe nafasi sana. Basi
Mpatie mtoto wako aweze kuweza kutoa ama kuweza kuonesha kipaji chake.
ripoti yake vizuri sana, vizuri sana kupitia 0700176699 ndio jina, nambari nyingine.
0732 ama 0732745111.
Safi sana, tuende kwa maripota wetu tusikilize wanajiandaa namna gani. Radio Taifa, Sauti ya Kenya.
Wacha tuone itakuwaje. Tuonyeshe waka.
Mtu wa Manchester.
Mtu wako wa Manchester City timu ambayo inapiga watu kama unyamaza.
Haya basi, andaa ripoti yako nzuri tu tuweze kukuona. Halo, vipi, habari gani? Bado kidogo, punguza sauti ya redio yako ukiingia kwenye mtandao ama ukienda hewani, angalau tuweze kukupata kwa ufasaha. 0700176699 ndio nambari ya simu. Andaa ripoti nzuri tu kuhusu vijana hawa na ghasia zao, namna wanavyoleta matatizo katika jamii. Halo, safi ndugu, jina lako nani?
Kutoka Bungoma nikiwa maeneo hapa ya Konyanja.
Uko tayari kuripoti?
Hapa tuko salama.
Na bado si salama, natafuta ripoti ndugu yangu hapo, itabidi nikuweke parking kidogo. Halo. Pole pole, nahitaji ripoti sehemu ambapo tunagusa ni Magunza, ambapo umesema kuhusu vijana ambao ni wasaba.
Ni wosia, taarifa ambayo natengeneza ni kama wosia tu kuweza kuambia wale vijana ama kuambia waache kutumika na wale viongozi.
Ni wasia. Wasia.
Kwa sababu yule kiongozi akishachaguliwa mara nyingi anaweka vyeo.
Vijana. Safi. Na baadhi yao kwanza wanamiliki silaha. Ni makosa.
Ndio.
Radio Taifa, Sauti ya Kenya. Twende. Habari gani kaka? Halo, wanakuita nani ndugu? Pole. Wako kama watu watano kwenye simu moja.
0700 176699. Lazima ukae vizuri kuhakikisha kwamba ripoti yako inakaa vizuri. Radio Taifa, sauti ya Mkenya.
Ya Mkenya kutoka gatuzi la Kilifi, gatuzi dogo la Rabai, ni Majaliwa Majaliwa.
Mhm. Safi, kazi kwako Majaliwa.
Taifa limeshuhudia utovu wa usalama. Taifa bora ni lile ambalo limejengwa katika misingi ya usalama. Hivyo basi, usalama katika taifa huleta maendeleo na ufanisi. Hivi karibuni tumeshuhudia kuvamiwa kwa viongozi mashuhuri wa kisiasa mkiwemo seneta wa Vihiga Bwana Osotsi, Gachagua ambaye alikuwa ni makamu wa rais na wengine. Na kwa na watu mashuhuri wanatumia vijana kuwashambulia viongozi, hususan viongozi wa kisiasa. Vijana hupewa fedha hii leo ili kutekeleza uvamizi huo. Onyo langu kwa vijana, waache kutumiwa na viongozi hawa wa kisiasa kuwadhuru Wakenya wenzao. Hivyo basi, vijana wawe katika mstari wa mbele katika kuleta usalama nchini Kenya. Mwisho wa siku, vijana wakati mwingine huumizwa, hata wengine huuawa wakati wa makabiliano ya uvamizi huu. Nikiripotia Redio Taifa, sauti ya Mkenya, kutoka gatuzi la Kilifi, gatuzi dogo la Rabai, Mwadida Mwamganga, ni Majaliwa Majaliwa.
Asante sana Majaliwa Majaliwa. Kumbuka unaandaa ripoti yako vizuri sana mpenzi msikilizaji, ukikamilisha pale nikiripotia ramani ya Kiswahili. Jina langu ni Majaliwa wa Majaliwa. Andaa tupe ripoti nyingine basi 0700 176699. Baada ya kusikiliza Majaliwa pale akitoa ripoti yake, athari za vijana hawa, ndivyo ilivyo. Kumbuka lazima uonyeshe ubunifu wako pia. Kama una kijana hapo mpiga kazi vizuri sana, awe yuko katika taasisi fulani, mpe fursa aonyeshe ubora wake. Radio Taifa, halo.
Halo, halo, KBC.
Safi ndugu, habari gani? Jina lako?
Jina langu ni Prado ya Mwana Shulakula Junior kutoka Nairobi.
Haya, ripoti.
Ya, asante sana Bwana Momanyi. Nikiripotia KBC Nairobi, visa vya wanasiasa kutumia magenge na kuvamia mikutano ya watu wengine imepelekea kukosa amani katika nchi. Kisa kilichotokea katika kaunti ya Kisumu ambaye gavana wa Vihiga alivamiwa imepelekea lawama kubwa, ambaye amelazwa katika hospitali ya Nairobi akipata matibabu. Watu kadhaa wameshikwa na kuwasilishwa kotini hapo jana wakiomba kuachiliwa kwa dhamana. Viongozi wanaomba vijana kutotumiwa vibaya, kuwapa pombe, bangi na vifaa vingine vya kujeruhi wengine. Nilipotia KBC Radio Taifa, mimi ni Prado ya Mwana Shunakula Junior.
Asante sana Prado mwana wa Liai Michael Junior, asante sana.
Mwana Shimekula, Shimekula sio Mekula, ni Shimekula.
Shimekula. Majina mazito yanahitaji maji glasi 7 kutaja, si mchezo. Radio Taifa, sauti ya Mkenya, 0700 176699. Unaandaa ripoti nzuri tu. Hawa vijana wanaotumika sana na viongozi kuzua rabsha wamekuwa ni vijana ambao ni watoto wetu tuliokaa nao, tunaokaa nao, tunaokula nao. Wape ushauri kupitia ripoti yako nzuri tu na ufasaha wa kipekee katika lugha ya Kiswahili. Halo Radio Taifa, sauti ya Mkenya. Punguza sauti yako ya redio. Halo. Nasikia kidogo hapo kama kuna mwangwi mwangwi, inamaanisha lazima nikuondoe kwenye line kidogo. Tutafute wa pili katika 0700 176699. Ripoti mwingine Radio Taifa. Halo.
Halo Radio Taifa, kama walimu.
Marhaba.
Naitwa Jacinta, naomba kuelekea kwenye mada.
Karibu sana Jacinta.
Mbunge wa eneo la Vihiga Geoffrey Osotsi ameripotiwa kuvamiwa na kundi la vijana waliokuwa wamejihami kwa silaha za jadi katika tukio lililoweza kutukia juma lililoweza kupita.
Jacinta is back. Yeah.
Juma hili tukio hilo lilisababisha hofu kubwa, huku shughuli zikisimamishwa kwa muda kutokana na mgogoro ulioweza kutukia katika eneo hilo. Mtaalamu wa masuala ya amani John Otieno, kwa mujibu wa mtaalamu wa masuala ya amani John Otieno, Anaeleza ya kwamba vijana wanastahili kutambua thamani yao katika jamii, waweze kuepuka kutumika na wanasiasa mara nyingi, kwa maana mara nyingi wale wanaowachochea hawashiriki hatari zinazokumbana nazo. Waweze kutambua adhabu za vurugu, wachague njia za amani badala ya vurugu. Waweze kutumia sauti zao kupitia mijadala ya amani, elimu na kushiriki kwa kiraia ili kuleta mabadiliko chanya, na waweze kujenga uchumi na kielimu kwa kujiendeleza. Kwani kujiendeleza kunawapa uhuru wa kufanya maamuzi sahihi bila kushawishiwa kwa urahisi na ahadi za muda mfupi. Amani ni msingi wa maendeleo. Kila kijana ana jukumu la kuilinda kwa ajili ya kizazi cha sasa na kijacho. Nikiripotia Redio Taifa, jina langu ni Sita Nyambura.
Asante sana Jacinta Nyambura, nimefurahi kusikia sauti yako na makali angalipo makali tu. Georges Waka, unasikiliza vitu vikali tu.
Piga vitu vizuri vizuri, sio? Sauti nzuri.
Tupate mmoja wa mwisho. Halo,
Bila shaka Mkarakeni kutoka Mpeketoni, kaunti ya Lamu.
karibu sana Ken kutoka Mpeketoni.
Ndio. Swala la kutumika kwa vijana na wanasiasa ni jambo ambalo hushuhudiwa sana nchini kwa kile kinachotajwa kama kulipa vijana wasio na hatia kutekeleza maovu hayo. Hii yote mara nyingi kutokana na tofauti za kisiasa na tofauti za kimilengo, jambo linalochangia mambo mengi kama kutatiza kwa kisaikolojia na mapigano ya tofauti kwa vijana ambayo ndiyo tegemeo la taifa hili kwa kujenga nchi yetu. Viongozi huchukua nafasi hii kwa kujinufaisha wao wenyewe kwa matumbo yao bila kujali matokeo ambayo yanaweza kuletwa na mambo haya ya mapigano. Kisa cha hivi karibuni ni kisa cha kuvamiwa kwa kiongozi Godwin Osotsi kwa kutumiwa kwa vijana kutekeleza kitu hicho ambacho kimelaaniwa zaidi na watu tofauti katika taifa letu. Nikiripotia mubashara Shabaha kutoka Mpeketoni, kaunti ya Lamu, na kwangu jina ni Kaka Ken, nikirudisha usukani kwako studio.
Asante sana, itakuwa inapendeza sana. Tutakuwa tunaenda kwenye mapumziko kidogo, tukirejea unatuambia mshindi wako nani katika ripoti wa taifa. Maandalizi ya ripoti yametokana na wadau wahusika wangapi wale? Wane. Ehe, wahusika wale wane si wengine Majaliwa Majaliwa kutoka Kilifi Rabai, Prado Maikula, Jacinta Nyambura na Kaka Ken. Ndio tutasikiliza kutoka kwako nani ambaye ameafiki mahitaji na malengo. Usiende mbali.